Walioweza kuzichukua tarumbeta saba na zile pembe saba za kondoo waume, twende,
Wakatangulia wakizipiga hizo tarumbeta,
wakatangulia na kuzipiga zile tarumbeta sasa, twende,
nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata.
na lile sanduku la agano la Bwana likawafuata, twende.
Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani waliozipiga tarumbeta,
Wale watu wa silaha wakaweza kwenda mbele ya wale watu saba waliokuwa wakipiga tarumbeta, twende,
na wale waliokuwa nyuma wakalifuata hilo sanduku,
na wale wengine waliokuwako nyuma wakaanza kulifuata lile sanduku la agano, twende.
makuhani wakizipiga tarumbeta
Makuhani wakizipiga tarumbeta
walipokuwa wakienda.
walipokuwa wakienda, twende.
Yoshua akaamuru watu
Yoshua akaamuru watu
akasema, msipige kelele
akasema, msipige kelele
wala sauti zenu zisisikike,
wala sauti zenu zisisikike
wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu,
wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu,
hata siku ile nitakapoamuru
hata siku ile nitapoweza kuamuru kupiga kelele,
kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele.
ndipo mtapopiga hizo kelele.
Basi akalipeleka sanduku la Bwana
Basi akalipeleka sanduku la Bwana liweze kuzunguka huo mji, likaweza kuzunguka mara moja.
lizunguke huo mji, likazunguka mara moja. Kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini.
Mwisho wakaweza kwenda kambini, wakakaa huko.
Yoshua akaondoka asubuhi,
Yoshua akaamka asubuhi akaondoka
na makuhani wakilichukua sanduku la Bwana,
tena, na makuhani wakachukua hiyo sanduku.
na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta saba,
Wale makuhani saba wakachukua tarumbeta zile saba, twende
wakaendelea wakazipiga tarumbeta,
tena, wakaendelea wakazipiga zile tarumbeta, twende.
na watu wenye silaha wakawatangulia,
Na wote wale wenye silaha wakawatangulia,
na hao waliokuwa nyuma wakilifuata sanduku la Bwana.
na hao waliokuwa nyuma wakilifuata sanduku la Bwana.
Makuhani wakizipiga tarumbeta
Makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda,
walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakazunguka mji mara moja,
siku ya pili tena wakazunguka mara moja, wakaingia tena kurejea kambini
wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku sita.
kama walivyofanya siku ya sita.
Ikawa siku ya saba
Ikawa sasa siku ile ya saba wakaondoka ile asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji tena hivyo hivyo mara saba.
wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji
Kila siku waliuzunguka ule mji tena mara saba.
mara saba. Hata mara ya saba
Hata mara ya saba ilipofika,
makuhani walipozipiga tarumbeta,
makuhani walipoanza sasa kuzipiga siku ya saba tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele,
Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu,
kwa maana Bwana Mungu amewapeni mji huu,
na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana,
na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana,
mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo,
na mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba.
isipokuwa Rahabu yule kahaba. Ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma.
Shangilia Yesu kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba tayari Yoshua akaweza kuambiwa na Mungu ili waweze kwenda kuukabili ule mji wa Yeriko. Tayari Yoshua akaweza kuambia watumishi wa Mungu. Tayari Yoshua akaweza kuambia na makuhani waweze kuinuka, waweze kusimama ili waweze kuondoka tena, na watumishi wa Mungu waweze kushika zile tarumbeta saba na pembe saba za kiume Bwana sasa, ambazo ni za kondoo, si ndio?
Amen. Ndio.
Ili waweze kuendea ule mji wa nani? Wa Yeriko.
Ndio Baba.
Biblia inasema kwamba Tayari ndipo sasa wakalikumbuka sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakalikumbuka sanduku la nini?
La agano.
Maana yake walikuwa wamekwenda wapi?